3 2 1. Mamia ya wananchi wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro wamejitokeza kushiriki mazishi ya watu watatu wa familia tatu tofauti waliofariki katika ajali ya magari mawili ya abiria kugongana na kuwaka moto wilayani humo. Miili hiyo ya Irene Salehe, Erine Ndarai na Anjela Mshana imeagwa leo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Pare Same mjini na kuzikwa katika makaburi yaliyoko karibu na kanisa hilo. Jana miili ya watu 36 kati ya 42 iliyoteketea kwa moto katika ajali hiyo iliagwa kimkoa katika viwanja vya Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Kaskazini KCMC na kukabidhiwa ndugu kwa ajili ya taratibu za maziko, ambao baadhi yao walizikwa jana na wengine leo. Ajali hiyo ilitokea Juni 28 mwaka 2025 katika eneo la Sabasaba Same mjini, ikihusisha basi kampuni ya Chanel One lililokuwa likitokea Moshi kwenda Tanga na basi dogo aina ya Coaster lililokuwa likitokea Same mjini kwenda Moshi kugongana uso kwa uso na kuwaka moto wakati abiria wakiwa ndani ya magari hayo. Waliofariki katika ajali hiyo ni watu 42, ambapo kwenye gari dogo aina ya Coaster walifariki watu 31 waliokuwa wanakwenda harusini mjini Moshi, huku kwenye basi la Channel One wakifariki watu 11. Akihubiri katika ibada ya mazishi ya watu hao, Mchungaji Silvanus Mshana wa kanisa hilo amesema tukio hilo la kutisha na lililokatisha uhai wa ndugu zao ni tukio ambalo halikutazamiwa. Hivyo akawaomba wananchi kuendelea kuwa na moyo mkuu katika kipindi hiki. Amesema ni kipindi ambacho familia zinapaswa kukaa pamoja na kuonyesha upendo wa hali na mali katika kipindi hiki cha majonzi, na nukuu, "Mungu awabariki sana, lakini niwashukuru watu wote ambao kweli mmeshiriki pamoja nasi. Hili ni tukio ambalo hakuna mwanadamu ambaye alilitazamia. Niwashukuru sana wananchi wa Same, faraja ya Mungu ikae pamoja nasi," amesema mchungaji huyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa, alisema chanzo cha ajali hiyo ni kupasuka kwa tairi la mbele la upande wa kulia la basi la Channel One na dereva kukosa mwelekeo na kushindwa kulimudu gari na kuhama upande wa kulia wa barabara na kisha kugongana uso kwa uso na Coaster na kupelekea kuwaka moto. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa ajili ya taarifa zaidi.